Jana bwana Marioo alitoa video ya Hakuna Matata. Of course video ilienda sana, la ndani ya masaa 5 tu iliingia kwenye trending number 1 na ilikuwa na views zaidi ya 60,000 na leo nimeangalia kwenye YouTube channel ya Marioo nimeona kuna views zaidi ya 400,000 na si ndio eh? Lakini sasa ni kama amepigwa na kitu kizito fulani hivi, kwa sababu Diamond ametoa ngoma ambayo ni remix pamoja na amefanya remix wale walioimba nao kwenye Komasava, amefanya nao remix, lakini akiwepo Jason Derulo, mwamba kabisa aisee. Yani ni kama amempiga na kitu kizito sana Marioo, kwa sababu ngoma mpaka sasa ina masaa 23 hivi ninavyokuambia, muda huu unaingiza isauti na masaa 23 na ina milioni 1.7 plus. Kwa ndani ya siku moja ina views milioni 1 point something, na hapo kuna lisali moja. Mimi naamini ndani ya masaa 24 itakuwa na views 2 million, milioni 2. Ni hatari sana kwa sababu kila mmoja aliamini kwamba ile ngoma italast kwa muda mrefu sana, hakuna matata, lakini jamaa amekuja ameachia ngoma na aliandika Marioo jana kwamba hivi jamani, ishawahi kutokea rekodi kama hii kuvunjwa ndani ya muda mchache mtu video kuweza kuingia trending, lakini umeona yani Simba alipokuja kutoa ni kama vile kaja kumjibu kijana kwamba bwana, yeah, unasema rekodi haijawahi kutokea, hebu angalia sasa hii. Sasa ukiangalia ukubwa wa Diamond kwenye mfano, tuongelee tu followers, kigezo cha followers subscribers ambao wana follow YouTube account yake ya ni milioni 9.1, umeona 9 million umefika, na Jason ana milioni 35. Acha wakina Chley kina nani ambao wapo kwenye Komasava. Imagine ukubwa wa hiyo ngoma upoje, si unaelewa eh? Kwa kila mmoja akiposti tu ile kwamba bana, akaiposti tu kidogo ikaonekana imeenda mjini hivi, unadhani itakuwaje? Lazima ngoma iende sana. Na binafsi nimependa na Diamond Platnumz ambaye nilikuwa nikimtamani siku nyingi baada ya kufanya nyimbo kama Waka Waka, kama African Beauty, umeona nilikuwa namtaka Diamond huyu hapa, na nilikuwa najiuliza kwa nini jamaa afanyi collab ambazo tunazitamani kama hivyo, yani kina Jason, kina Usher Raymond, ni kama kina Davido ambao sasa hivi wameshapenya wanapiga makorabo, kina Burna Boy wanapiga makorabo na watu wa Marekani. Kwa huku ndo mziki wetu unatakiwa kwenda. Kama huja subscribe, subscribe for more updates.